Mimi nasikitika vipi? Anoingia mtu anayetoka mtu. Yaani inapigwa sabu anatoka nani? Anatoka Doumbia, anakuja anatoka nani? Koma anaingia Doumbia. Wewe ujisikii vibaya. Anatoka Andy Boyeli anaingia Prince Dube. Anatoka Ekua anaingia Pacome. Sasa kuna siku wale watu watakuja kuanzishwa full mkoko. Hiyo mwezi wa 12 hiyo. Na mwa fulani.
Kikosi cha kwanza au bado hapo?
Tutamwanzishia full mkoko afu siku hiyo tutamvalisha maski yule Romain Folz. Ili wasimuone kabisa akicheka.
Asijulikane.
Sijui unanielewa?
Bwana Baraka, tuambie Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe J Dara aliyekuwa anauza klabu ya Simba kwa mara ya kwanza mchezo wa ligi kuu akiwa na klabu yako ya Yanga amemkuta hapa.
Yeah. Yep.
Dakika zake 90 kwako unaweza ukatusimulia nini?
Kusema la ukweli, mimi kwanza najivunia. Sisi kama wanayanga tuna haki ya kujivunia, tuna haki ya kufurahia.
Kabisa kabisa.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala ndio mchezaji mwenye jina refu kuliko mchezaji yoyote Tanzania.
Shabalala kabisa.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala sasa hivi kamalizia pale juu, anaitwa nani?
Hussein Uwe Junior Shabalala.
Marcelo. Majina sita.
Ulikuwa hujui?
Sijui umeelewa?
Ulikuwa hujui anaitwa Marcelo.
Kwa sababu gani? Uwezo wake wa kukaba, sharpness yake ya kuweza kubadilisha mashambulizi. Yaani pale anavyochukua mpira tu, hapo hapo akili yake inaweza kushambulia.
Badilika.
Muangalie anavyokimbia. Yaani sasa hivi yule Shabalala kageuka kama under 13. Yaani mchezaji wa chini ya miaka 13.
Kazaliwa upya unajua?
Kuna muda inabidi TFF waulize wachezaji chini ya umri wa miaka 13 wanaruhusiwa? Maana Shabalala anachezaje pale? Anavyokimbia sasa hivi Shabalala, anavyoingia kati, muda wote unamuona katulia mwanzo mwisho. Leo kacheza dakika 90 kama kacheza dakika 15. Huyo ndo Shabalala. Lakini Shabalala wa kule, hey, saizi analia, yuko kwenye benchi. Yuko pale hajatoka analia.
Kabisa.
Sasa yale katoka kule. E bwana, mbona uniulizi kuhusu AI midfield jamani?
Baraka, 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 Musa Balla Conte, mmoja kaja ya wachezaji ambao wameimbwa sana kwenye usajili wakati unaanza, kwa namna ambavyo amecheza, performance unaitazama vipi?
Ndio kabisa. Wanamuita Musa Balla Conte. Sijui umeelewa? Iko hivi, wachezaji wanakuwa, kuna aina tofauti za wachezaji. Kuna wachezaji ambao wanatumia muda kupata adaptation. Kuna wachezaji ambao sawa wanahitaji kupata competition ili mradi waweze kunini kuonesha uwezo wao au kuperform. Kuna wachezaji wanaohitajiwa kuaminiwa kwa muda mrefu ili waoneshe uwezo. Sio, umeelewa? Mimi namtafsiri Balla Conte kama mchezaji ambaye anahitaji sawa kupata competition zaidi ili aoneshe uwezo wake. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ninachokiona kwa Balla Conte, nawaambia wana Yanga tuna muda mchache sana wa kuona mazuri ya Musa Balla Conte. Mimi naamini ni usajili mzuri sana, lakini anahitaji muda, sijui umeelewa, wa kufanya ile kupata competition. Sijui umeelewa? Mimi naamini kwenye Balla Conte tunahitaji subira ya muda mchache, mechi tatu, mechi nne, alafu utakuja kuongea.
Tumstahimilie.
Kwani Andambwile ilikuwaje? Hebu niulize kuhusu, jamani, niulizeni kuhusu AI midfield.
Baraka, kabla ya artificial intelligence, TFF wametoa taarifa ya mwezi wa 12 kutoa tuzo.
Kunani tena?
Na leo mashabiki wangu walikuwa wanasema Pacome ameamua kuonyesha kwamba anastahili kwa 12.
Tuzo mwezi wa 12.
Nataka kiwango mwezi wa 9.
Leo mwezi wa ngapi?
Nataka niambie kiwango cha Pacome kwako, unafikiri anastahili kwenda kuchukua tuzo ya MVP wa msimu uliomalizika?
Mambo yanakwenda kaka.
Kwanza mimi nataka niulize kwa nini tuzo zimesogezwa mbali sana?
Kwanza kuna tunasahau.
Hilo kwanza swali. Mwezi wa 12 imekuwa Ballon d'Or hiyo.
Labda kuna kitu wanataka kukiangalia.
Kukiangalia nini? Pacome mbona kashamaliza? Kila mtu anamuimba Pacome, kila mtu anaona Pacome ndio mchezaji bora wa msimu ulioisha, ndio mchezaji bora hapa Tanzania kwenye ligi ya Tanzania. Kuna jambo la kuuliza? Hebu tupeni tuzo zetu mapema sisi bwana, hizo zina inspire wachezaji.
Tuweke kabatini.
Watu wa Simba wanaamini Jean Charles Ahoua.
Tunataka tuweke kabatini kama kawaida.
E bwana, mtupishe. Watu wanataka aondoke leo hii apewe tuzo. Kabla hajapewa tuzo watu wanataka akimbie. Chazeo, msifananishe Chazeo na Pacome jamani. Mnaukosea mpira. Mnaukosea kabisa, mtanifanya nitasusa na interview nitaacha. Msinitajie habari za Chazeo mbele ya Pacome hapa.
Ushakuwa mkubwa.
Pacome? Ah, mbona matusi haya kwenye mpira?
Watoto wake lazi.
Basi
Wamtaki lazi, wamtaki lazi
Mtaki lazi, usilie.
basi.
Pacome.
Mtaki lazi.
Twende kwa artificial midfield. Artificial
Artificial midfield.
Haina noma kwa sababu artificial, ngoja niongee. Ujue artificial intelligence AI midfield aka akili bandia.
wako nashika katikati.
Akili bandia.
Ndia.
Akili bandia kwenye mpira imeletwa sasa rasmi na Mohamed Doumbia. Tuliwaambia watu Yanga tuko vizuri katika swala la replacement. Issue ya kuleta mchezaji mbadala wa yule tunaomuuza sio shida zetu. Engineer alituambia nafanya usajili mkubwa safari ambao hauna mfano. Jamani, Mohamed Doumbia, sawa? Inabidi sisi kama Watanzania wapenda soka kwanza tumshukuru Engineer Hersi kwa sababu ameiheshimisha ligi ya Tanzania.
Kabisa, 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 kabisa.
Sio mchezaji wa kucheza Afrika wala Tanzania. Yule ni AI artificial, yani maana yake
Yao yao.
Kuna mtu wa Simba hapo?
Hakuna.
Yaani maana yake sawa, ana akili extra. Sio, umeelewa? Yaani kuna namna anapiga pasi sio kwa kawaida. Kuna namna anamuona adui anayekuja nyuma kama ana side mirror. Kuna namna anafikiria mtu anayekuja kumchezea rafu kama vile yeye kashakuwa flash, anaona future. Huyo ndio nani? Mohamed Doumbia. Yule mtu nawaambia ukweli ndugu zangu. Ndugu zangu wanahabari, yule mtu mtaandika makala zake nyingi sana msimu huu. Mohamed Doumbia anajua kupiga pasi, sawa, anajua kupresi, hataki kukaa na mali. Sio, umeelewa? Eh bwana, Yanga ya msimu huu. Yanga ya msimu huu. Lakini siwashaurishe. Jamani, mmeona kiwango cha mtu anaitwa Edmund John? Muulize na vijana wetu wa ndani, mlisi wa Clement Mzize.
Vijana hao.
Yule Edmund John, muangalieni Edmund John. Yaani pale Clement Mzize aka the finest anamuona kabisa mtu ambaye kidogo anakuja kulisi viatu vyake. Edmund John performance hali ya juu. Hivyo vitu muviongelee, alafu hawa wachambuzi wenu wanaokaa kumjadili Romain Folz, waambie kuna vingi vya kujadili kwenye Yanga. Wamjadili AI midfield, sawa, wamjadili Shabalala alichokifanya leo, wamjadili Edmund John, sijui maana, wamjadili Diarra, sio, wamjadili Mwamnyeto alikapitano. Waache habari za kutuvurugia Yanga yetu na kutuaminisha kocha wetu sie, akati sisi tunamkubali. Wachambuzi nawaambia somo liwafikie hili. Yanga kuna vingi vya kudiskasiwa na vya kujadili. Sio mambo ya kocha wetu. Kocha ana mechi 4, mechi ya 5 sasa hivi.
Ndio kwanza safari.
Zote kashinda. Goli 3, goli 1, goli 1, goli 3, goli 3.
Hebu hesabu. Haya.
Ana magoli 13 ndani ya mechi 4.
Ndani ya mechi 4.
Jamani, kocha gani huyo mnataka? Ameconcede goli moja tu.
Unasema timu inashinda lakini performance sio ya hali ya juu kama msimu.
Sasa kama mimi mnasema sina performance, Simba anachezaje?
Anachezaje?
Hebu tuulizane sasa waungwana. Kama mimi mnaonekana sina performance, Simba anachezaje? Ngojeni niwakumbushe. Nyinyi mnaona Yanga haina performance kwa sababu mmeshazoea kuiona Yanga ambayo ina quality ya hali ya juu. Sisi tupo kwenye grace period. Sio umeelewa? Yaani ni baraka zimetutawala. Sio umeelewa? Yaani kila kinachofanyika ndani ya Yanga ni neema. Ndio maana mnaona mnatafuta pa kukosoa. Alafu naye muona anakosoa Yanga na kavaa jezi ya Yanga, huyo kavalishwa jezi tu, hao ni mashabiki wa Simba. Yanga tunamkubali Romain Folz na tunamkubali na tunamkubali tena na tuna imani naye. Ifike muda jamani, wachambuzi mwache kupewa bahasha. Mudiskasi mpira, muongelee mpira. Yanga Africans ina vitu vingi vya kudiskasiwa. Mdiskasini hata Engineer Hersi basi. Kuna watu hawana viongozi, mbona muongelei? Jamani, Yanga inaondoka, iliache interview.
Njoo shikia.